Ni ubatizo katika kituo cha Tekwa, na hapa ni pasta wa mtaa, Pasta Mchome, anapoingia katika kubatiza, na watu 13 wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini pia tumebahatika kuwa na kwaya ya Maramba ambao wamekuwa nasi katika mikutano hii na kambi hili ambalo wahudumu walikuwa ni Pasta Barnaba Ngayo pamoja na Pasta Elisa Kinyongo. Hivyo watu 13 wamejitoa nao wameamua kubatizwa. Hivyo tuzidi kuwaombea na Mungu azidi kuwalinda.
Ubatizo hubiri wa kweli, ubatizo hubiri wa kweli, enyi rafiki, hamtambui Ibilisi amewachanganya wanadamu wasiutambue. Amini wa kweli, ubatizo upisi wa kweli, enyi rafiki, hamtambui Ibilisi amewachanganya wanadamu wasiutambue, waangamie. Amini ubatizwe, amini, amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme huo. Amini ubatizo, ubatizo ule wa maji mengi ndio waliobatizwa Yesu. Amini leo ndugu ubatizwe kama alivyobatizwa Yesu. Amini, amini nakwambia, hautaurithi ufalme huo. Amini leo ndugu ubatizwe, ubatizo ule wa maji mengi ndio aliyobatizwa Yesu. Amini leo ndugu ubatizwe kama alivyobatizwa Yesu. Ubatizo wa kuruka moto, kubatiza watoto wachanga, kunyunyiza maji, si ubatizo.
Picha, picha, picha.
Bwana Yesu alibatizwa katika mto ule wa Yordani, mfano halisi. Amini ubatizwe. Ubatizo wa kuruka moto, kubatiza watoto wachanga, nyunyiza maji, si ubatizo. Bwana Yesu alibatizwa katika mto ule wa Yordani, mfano halisi. Amini ubatizwe. Amini, amini nakwambia, usipozaliwa mara ya pili hautaurithi ufalme huo. Amini leo.
Tumetoka katika ubatizo hapa katika kituo hiki cha kambi la Tekwa, na tunashukuru Mungu kwa sababu leo watu 13 wamempokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Na kati ya hao wapo ambao hawakuingia katika Sabato, ndio wameifahamu Sabato katika makambi haya, nao wamemkiri Bwana kwa Mwokozi wao. Na hivyo leo Pastor Tumaini Mchome amefanya ubatizo katika eneo hili ambalo tuko katika eneo hili la mtaa huu wa Lushoto, ikiwa baridi kali, lakini Mungu ametusaidia sana, tumehitimisha kambi hili salama. Mungu awabariki sana, tukutane makambi ya mwaka mwingine.